Popote pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami. Nimesema vipindi vya Neema na Kweli kwa maana ya wale wanaosikiliza katika redio, lakini pia kama unasikiliza kupitia YouTube, Facebook ama podcast, basi nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine ni kwamba tunataka tukupatie maarifa kutoka katika neno la Mungu ili haya maarifa yabadilishe kuamini kwako, ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kwa maneno mengine kwamba mimi na wewe, watu ambao tumezaliwa mara ya pili, watu ambao tunamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni muhimu tukabadilisha kuamini kwetu, na kuamini kwetu hakuji mpaka tumebadilisha kufikiri kwetu. Kumbuka kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Na ndio maana Bwana Yesu akaagiza kwamba twende ulimwenguni mote tukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Ili nini? Ili tuwasaidie watu waweze kubadilisha kufikiri kwao. Maana mtu anapobadilisha kufikiri kwake, maana yake ni kwamba na kuamini kwake kunabadilika. Na kuamini kwake kunavyobadilika, maana yake utendaji wake nao unabadilika, na utendaji wake ukibadilika, matokeo yanabadilika. Sasa kama kile ambacho unakipata katika maisha yako unakifurahia na kinakubaliana na kweli ya Yesu Kristo, endelea nacho. Lakini kama hakikubaliani, ningekushauri usikilize, upate maarifa ambayo yanaleta matokeo. Shida ni kwamba tumekuwa tuna Wakristo katika kanisa ama katika mwili wa Kristo ambao hawafanyi tathmini ya matokeo walioyapata, ama kwa maneno mengine hawaangalii matokeo wanayoyapata na kufananisha kile ambacho neno la Mungu linasema, kile ambacho kweli ya Kristo inasema. Na nafahamu kwa sababu hata mimi huko nyuma nilikuwa hivyo, ni Wakristo wengi sana wana maswali mengi sana, wana maswali mengi sana. Na kwa bahati mbaya maswali yanaponyanyuka ndani mwao, wengi wao wanaambiwa na viongozi wao kwamba huyo ni ibilisi ama wanaambiwa ni uasi. No, no, no. Kimsingi kabisa unapoitwa mwanafunzi maana yake ni kwamba ni mtu ambaye uko tayari kufikiri. Kwa hiyo lazima ubadilishe kufikiri. Kwa hiyo kufikiri ni kwa muhimu mno katika utendaji kazi wako wa kila siku ama katika mwenendo wako kama Mkristo. Na ndio maana basi mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kila siku muda na wakati kama huu kwa wale ambao wanatusikiliza katika njia ya redio na kwa wale ambao wanatumia platforms nyingine kama Facebook, YouTube na podcast, basi nayo mafundisho yanakuwa posted, yanawekwa kila siku. Tunataka kuanza somo jipya, somo ambalo tutatembea nalo kwa takriban kama wiki mbili hivi, somo ambalo naamini ni somo la muhimu kweli kweli. In fact naamini kwamba kama huwezi ukaelewa ili somo ambalo tunakwenda kuanza siku ya leo, Ukristo wako utakuwa mgumu. Na in fact naweza nikasema hivi, kama wewe unayenisikiliza ni mtumishi na haya ambayo tutaenda kuzungumza ama ili somo jipya tunaloanza hujui wala hulielewi, haustahili kuwa mtumishi wa Yesu Kristo. Acha kazi ya utumishi, nenda kafanye biashara, nenda kaajiriwe. Kwa sababu huwezi ukawa mwakilishi wa Yesu Kristo mzuri kama huelewi ili jambo ambalo tunaenda kuzungumza. Unasema jambo gani hilo? Somo letu jipya kama nilivyosema wiki iliyopita, nilisema kwamba tutaanza somo jipya, somo linaloitwa mtu mpya ndani ya Kristo. Mtu mpya ndani ya Kristo. Kwa hiyo ninachosema, kama wewe umezaliwa mara ya pili ama unajiita Mkristo na hauna ufahamu sahihi, haujatambua bado kwamba ulipozaliwa mara ya pili umekuwa mtu mpya ama umekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo, basi Ukristo wako lazima uwe una juu na chini. Tunasema ups and downs, kwamba siku moja unachekelea, una furaha, una amani, siku ya pili una kilio, una huzuni. Ndio maana wengi wa Wakristo wanaamini kwenye kitu kinaitwa mapito. Wanasema niko kwenye mapito, alafu wanadanganywa na viongozi wao saa nyingine, ama na wapendwa wenyewe wanajidanganya wenyewe, na ama ibilisi anawadanganya, anawaambia kwamba mapito haya na mateso na shida unazozipitia ni ili upate utukufu mkubwa zaidi. Sijawahi kuona jambo la ovyo kama hilo. Jambo la ovyo kabisa. Hivi nikuulize wewe unanisikiliza na kunitazama, ili mtoto wako Aweze kwenda kwenye viwango vipya vya maisha, inabidi umtese kwanza. Sasa ni vile tu tuko kwenye redio, lakini ningeweza kuzungumza taka nilikuwa niko mtaani hivi, ningeweza nikasema tu labda inawezekana kuna kitu fulani umekatumia namna hiyo ndio kana kufanya ukawaza namna hiyo. Hata hizo utasemaje? Kwamba mtoto wako unataka aende matawi, mtoto wako unataka afanye vizuri shuleni, mtoto wako unataka afanye vizuri kwenye biashara, mtoto wako unataka afanye vizuri kwenye ndoa yake, alafu ili kumsaidia aweze kufanya vizuri, wewe kama mzazi unamletea kasheshe na matatizo. Alafu mtoto akwambia matatizo yamezidi, unaambia mwanangu vumilia, maana yake anataka kupeleka kwenye utukufu mkubwa zaidi. Nadhani watu wanaofikiria namna hiyo kuna kitu kidogo wamekatumia. Sasa sijui ni kitu gani, lakini ama taelezea namna gani. Haleluya. Kwa hiyo tuiweke sawa sawa. Nadhani unanielewa kitu tunachojaribu kuzungumza. Nachojaribu kuzungumza ni hichi. Haiwezekani mtu mwenye akili timamu ambaye amezaliwa mara ya pili anamuita Mungu ni baba yake, alafu anapopitia kwenye mateso na shida, alafu akaamini kwamba Mungu ambaye ni baba yake ndo anampitisha kwenye hizo shida. Hiyo sio sahihi. Labda kwa kuwa nimelizungumza ili basi niliweke, sababu ndo kautangulizi hivi. Tunakafanya hili somo jipya, mtu mpya ndani ya Kristo. Kuna mambo lazima tuweke sawa sawa. Ngoja tuangalie ile habari ya majaribu. Maana wengi wanatumia wanatokea wapi? Kwa sababu nimelisema kabla hatujaanza somo letu la mtu mpya, basi tuliseme tu kidogo. Hebu tuende kwenye Petro wa kwanza, wengi ndio wanapenda kutumia pale. Maana hata mimi nilisomewa miaka hiyo. Miaka hiyo nilikwenda kwa mtumishi mmoja, nimechapika hujawahi kuona yani. Yaani nimechapika, nimechoka kweli kweli yani. Yaani nikaenda kumueleza kwamba jinsi ambavyo hali yangu ni ngumu. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2010. Nikamweleza jinsi hali yangu hivi 2010, 2009. 2009, sio 2010, mwaka 2009. Nimeenda kumueleza mtumishi, ni takriban miaka 10 iliyopita, kwamba mtumishi, hii hali ni ngumu sana, mambo hayaendi. Majibu alionipa akanipea kwenye Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Alafu anasema nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Kwa hiyo mateso, nikaambia mateso ni kitu cha kawaida kabisa. Mstari wa 10 sasa ndo alopigia kambi. Mstari wa 10 unasema hivi: na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Kwa hiyo mtumishi akaniambia kwamba haya mateso unayopitia ni kwa ajili ya wewe kupelekwa kwenye utukufu mkubwa zaidi. Na akaniambia in fact, kijana wangu, ngoja nikuombee haya mateso yaongezeke ili utukufu mkubwa. Nikamwambia mchungaji, ishie hapo hapo. Hayo maombi hapana, mimi hizi changamoto nilizonazo zinanitosha. Sasa enzi ile nilikuwa ni mchanga bado sijui neno, sina ufahamu. Lakini kumbuka nimeanzia mstari wa 8 makusudi. Mstari wa 8 anasema kwamba anayezunguka kutesa watu ni Ibilisi. Anatafuta kibonde wake, anatafuta mnyonge wake ili ammeze. Kwa maneno mengine, Ibilisi hawezi kuvamia mtu ni mtu tu, anatafuta mtu ambaye ana madhaifu fulani ili ammeze. Na kwa maana hiyo basi mateso ambayo watu wanayapitia hayatoki kwa Mungu, yanatoka kwa Ibilisi. Na kwa maana hiyo basi ni kosa unapopitia hali ngumu ukasema kwamba ni Mungu anakupitisha. Unasema mimi napitishwa kwenye mapito. Mapito ya nani? Na ni kosa pia kusema wewe ni Ayubu. Wewe sio Ayubu. Ayubu aliteseka miaka, actually kuna ubishani kwa wanatheolojia. Wanatheolojia wengine inasemekana ni miezi 9. Kwa hata mwaka ukupita. Na akawa matatizo yake yote yameisha na akarudishiwa maradufu ya vitu alivyokuwa navyo. Sasa nikuulize wewe mpendwa, unasema kwamba wewe ni Ayubu wa kizazi hichi. Una miaka mingapi kwenye mateso? Una miaka mingapi bado kwenye mateso? Kama umevuka miezi 9 kuna shida. Kuna shida. Mateso ya Ayubu hayakuvuka miezi 9. Of course wengine wanasema ilikuwa ni ndani ya siku 7. Tuyaache, lakini miezi 9. Kwa hiyo kama umeteseka zaidi ya miezi 9 kuna shida. Si mimi mwenyewe nilipita kwenye mapito wakati naanza safari yangu ya Ukristo. Na sikupita kwenye mapito kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kunifundisha, kwamba Mungu alinipitisha kwenye kasheshe na mateso na shida na dhiki na taabu ili anifundishe jambo fulani. No, nilipita katika dhiki na shida na mateso kwa sababu ya ujinga. Nilikuwa sina maarifa. Kumbuka Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa lugha ya leo hii anasema Hosea 4:6, anasema kwamba wajinga ndio waliwao. Kwa hiyo mimi nilikuwa nateswa na mazingira, sio kwa sababu Mungu alisababisha hivyo, kwa sababu nilikuwa sina maarifa ya kuweza kutawala mazingira yangu, na kwa maana hiyo nikapitia hali ngumu. Lakini haikuvuka miezi sita. Haikufika miezi sita, haikuvuka miezi sita, nikawa nimetoka, na baada hapo nikaanza kuishi maisha ya matanuzi. Na ndo maana nakuja na vipindi hivi, kwa vitu tunavyovizungumza katika vipindi vya Neema na Kweli, sio tu kwamba tumevisoma na kuvielewa, lakini pia tumevifanyia kazi na matokeo tunayajua. Sasa jiulize, wewe una miaka mingapi tangu umeokoka? Tangu umeokoka umechapika. Yaani siku ulivyookoka na kazi wakakufukuza. Ulikuwa unafanya biashara, biashara umefunga. Ulikuwa sijui unafanya vizuri shuleni, umeanza kufeli. Wewe huoni kuna shida rafiki? Uhitaji kuwa na akili nyingi sana. Wanasema uhitaji kuwa na nini PhD, sijui inaitwa nini, degree ya uzamivu, sijui uzambivu, sijui kitu gani, lugha ya Kiswahili inakuwa ngumu saa nyingine. Uhitaji kuwa na degree 3 uweze kuelewa kwamba kuamini kwako kuna shida, kwamba umeokoka ndio, umezaliwa mara ya pili ndio, lakini kufikiri kwako kuna shida. Ndio maana unapata matokeo ambayo hayana kichwa wala mguu. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kwamba unapopita kwenye mapito na mateso usije ukaseme ni Mungu. Ngoja nikuonyeshe Yakobo anavyosema. Twende Yakobo mlango wa kwanza. Yakobo mlango wa kwanza mstari ule wa 12. Kwa sababu na mambo tunataka tuyaweke sawa sawa hapa. Yakobo 1:12 anasema hivi: heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Kwa anasema heri mtu astahimilie majaribu. Sasa anasema 13, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Kwa hiyo anasema unapopita kwenye majaribu, sio Mungu anakupitisha kwenye majaribu. Unapopigwa na magonjwa, unapopigwa na umaskini, unapopita katika vifungo, sio Mungu anayekujaribu. Anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Ugonjwa ni uovu, umaskini ni uovu, vifungo ni uovu, laana ni uovu, kushindwa ni uovu. Kwa anasema Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu na maovu. Kwa hiyo unapojaribiwa usiseme ni Mungu. 14 anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Si wewe umeingia kwenye madeni sasa hivi sio kwa sababu Mungu anakujaribu, umeingia kwenye madeni kwa sababu ya tamaa yako mwenyewe. Tamaa yako ndio ilikufanya ukaenda SACCOS. Si tamaa hiyo hiyo ndio inazunguka kwenye makanisa leo hii. Biblia inasema wazi kabisa. Kwa mfano, nitoe tu mfano wa eneo moja. Biblia inasema wazi kabisa, mfundishe, ngoja nikakuonyeshe kitu. Tena onyeshe kitu, twende Mithali. Mithali 22. Tunapiga piga story kidogo hapa, utangulizi tu wa somo letu jipya. Mithali 22 ni mstari ambao tunaufahamu kabisa, lakini huwa tunausoma nusu nusu hivi. Anasema hivi, Mithali 22, tunaanza mstari ule wa 6 hadi wa 7. Mithali 22 mstari wa 6 hadi wa 7. Anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Sasa huu mstari unajulikana na ndo tunauimba kila siku kuhusu kulelea watoto wetu, lakini tunausoma pasipo kusoma katika utimilifu wake. Ukitaka kuelewa nazungumza ni lazima usome mstari wa 6 na wa 7. Anasema hivi, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. 7, unataka umlelee umwambie nini? Tajiri humtawala masikini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Kwa hiyo anasema mfundishe mtoto wako tangu akiwa mdogo asithubutu kukopa, kwamba anayekopa ni mtumwa wa akopeshaye. Na kwa maana hiyo tajiri siku zote humtawala maskini. Kwa hiyo mfundishe mtoto wako kuwa tajiri, mfundishe mtoto wako kutokukopa. Sasa leo hii watu, kanisa limekataa hii kitu. Na tunafahamu pia, kwa mfano kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28, Mungu anawaambia taifa la Israeli kwamba mtakuwa kichwa hamtakuwa mkia, mtakopesha hamtakopa. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu juu ya watu wake ni wakopeshe, sio wao waende kukopa. Kwa nini? Kwa sababu anayekopa anakuwa mtumwa wa akopeshaye. Lakini nikuulize swali, tuna makanisa mangapi leo hii yameanzisha SACCOS kwa ajili ya kukopesha waumini wao, wakati Mungu anaeleza, hekima ya Mungu inasema wazi kabisa kwamba ukikopa unakuwa mtumwa. Na Mungu anaeleza wazi kabisa kwamba mimi nataka wewe ukopeshe, sio wewe ukope. Anakueleza wazi kabisa kwamba tajiri humtawala maskini.
Badala ya kufundisha watu mbinu za namna ya kutajirika na kukaa katika utele ili waweze kukopesha kama Mungu alivyokusudia, makanisa mengi yanafanya nini? Yameanzisha SACCOS, vyama vya kuweka na kukopa. Na kwa maana hiyo sasa waumini wao wamekopa, na kwa kuwa kukopa kwao wanasimama kinyume na mapendekezo ya Mungu, wanashindwa kulipa. Hakuna mtu aliye mgumu wa kulipa madeni kama mtu aliyeokoka. Kopesha jiwe, lakini usikopeshe mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka kurudishia hela ni muujiza, alipi. Wewe unafahamu, unanyangalia, unashangaa nini? Wewe unanisikiliza, unajua kabisa. Kwani wewe unadaiwa shilingi ngapi? Ukitaka hela yako ipotee, mkopeshe mtu aliyeokoka. Harudishi. Na haelewi kwa nini harudishi. Nitakueleza leo kwa nini hawezi kurudisha. Hawezi kurudisha kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kwamba mtu aliyeokoka akopeshe, sio awe mkopaji, asiende kukopa. Mapenzi ya Mungu ni kwamba mtu aliyeokoka yeye ndo awe tajiri, sio akaende kukopa kopa. Na Mungu anasema kwamba ukikopa unakuwa mtumwa wa akopeshaye. Kwa hiyo Mungu hataki watu wake wawe watumwa. Kwa hiyo amewaeleza, lakini watu wake wamekataa. Sasa mtu anakopa madeni kila kona, kila sekunde anadaiwa simu, vurugu mtaani, shuleni ameshindwa kulipa ada, kodi ya nyumba anashindwa kulipa, wanakuja wanataka kuuza sijui makochi, wanataka kuuza TV, kiwanja kinataka kuuzwa, nyumba inataka kuuzwa. In fact hata leo hii nilipokuwa napita mtaani mahali nimekuta watu wapiga minada, majembe, sio majembe, sijui inaitwa nini, auction mart. Nimekuta somewhere kuna nyumba, bonge ya nyumba wanaimendea, wanataka kuiuza hivyo. Hii ni shida, na ni kwa sababu Mungu amesema usikope. Sasa wapendwa wanakaidi maelekezo ya Mungu, tamaa zao wenyewe kama anavyosema Yakobo hapa zinawavuta, wanaenda wanakopa, alafu wakiingia kwenye matatizo wanasema kwamba najaribiwa, niko kwenye mapito. Mapito gani? Mapito ya kujitakia, kwa sababu ya kiburi hukutaka kumsikiliza kile ambacho Mungu anasema. Kwa hiyo nachotaka kusema nini? Nachotaka kusema lazima ubadilishe kufikiri kwako, ukubaliane na kile ambacho Mungu anasema, ndio utaweza kuonja maisha na kufaidi kile ambacho Mungu amekupatia kupitia Yesu Kristo. Sikiliza Wakolosai 3, nadhani imeeleweka hapo. Unasema sasa sisi tuko kwenye madeni tufanyeje? Unahitaji kujifunza, uwe na maarifa. Si, kuna kitabu nitakitoa muda sio mrefu kinaitwa Kingdom Finance. Kinazungumzia mambo ya fedha katika ufalme wa Mungu. Na nakuhakikishia ukisoma hicho kitabu unaagana na umaskini, umaskini unakuwa bye bye. Hey. Hivi vitu sio vya kubahatisha rafiki. Haya ni mambo ambayo Mungu ameweka yana uhakika. Kama vile ambavyo usiku na mchana ulivyo uhakika, ndivyo ambavyo na haya mambo ya Mungu yana uhakika. Tunazungumza Mungu ambaye habadiliki badiliki. Tena Wakolosai 3. Wakolosai 3 mstari wa 9 ndio mstari ambao tutapiga nao kambi mpaka wa 11. Wakolosai 3:9 hadi 11. Katika somo letu hili jipya ambalo tunaanza. Sasa nilikuwa nagusia tu, nimesema hiyo habari ya majaribu hiyo. Kwa hiyo ukiwa unaumwa, sijui ukiwa umejaa madeni, madeni tamaa yako mwenyewe. Tamaa yako mwenyewe. Unasema magonjwa vipi je kuhusu magonjwa? Magonjwa neno nimekueleza mwenyewe kwamba simama kwenye neno. Rafiki, nimekufundisha, nimekueleza, ukijua kweli unakaa katika afya na utele. Mimi nilipojua kweli, nilipojua kile ambacho Yesu Kristo amekifanya katika maisha yangu, nilipojua kuunganika kwangu na Yesu Kristo, nilipotambua kwamba mimi nimekuwa mtu mpya ndani ya Kristo, hiyo ni takriban miaka 10 iliyopita, nikaamini kile ambacho neno limesema, nikakubaliana na kile ambacho neno limesema. Tangu wakati huo mimi nilikuwa haiwezi kupita miezi miwili sijaumwa na malaria. Haiwezi pita miezi miwili sijaumwa. Lakini nilipojua kweli nikasimama katika neno. Sasa hivi ni mwaka wa 10 siumwi, sijawahi kuumwa na wala sitakaa niumwe. Unashangaa nini? Ni kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya Yesu Kristo. Ndio maana nakuja nataka nikufundishe na wewe. Siku hizi imekuwa kawaida, Wakristo waliokoka wanapiga foleni hospitali, Wakristo waliokoka wanapiga foleni SACCOS kwenda kukopa. Jamani, tuna tofauti gani na watu wa duniani? Tuna tofauti gani na watu ambao hawamjui Yesu? Wanajifunza nini kutoka kwao? Nani kutoka kwetu sisi? Tenda Wakolosai 3:9. Haleluya. Tabasamu basi, nazungumza kwa upendo kabisa, nakuja kwa mbwembwe zote ndani ya nyumba yako. Yote rafiki ni nini? Nataka nikurudishe katika nafasi ambayo itakufanya wewe uwe ni Mkristo anayejiamini, Mkristo ambaye anajua anafanya nini chini ya jua, sio Mkristo ambaye anatembea kwa kupapasa papasa kama kipofu anapokwenda gizani. No, haitaki kuwa hivyo. Wengine wanaamini ukianzisha huduma lazima uchapike kwanza, lazima upigike we ndio uje ufanikiwe. Hamna. Kwa Mungu haiko hivyo. Mwanzo mgumu kioski haiko kwa Mungu. Wakolosai 3:9-11 anasema hivi, msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Anasema mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. 10, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba.
11, hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Kwa hiyo anasema vua utu wa kale, vaa utu mpya, ama umekuwa mtu mpya, kwa vaa utu mpya na badilisha ufahamu wako, ufikiri sawasawa na yeye aliyekuumba. Aliyekuumba ni nani? Mungu. Kwa hiyo anasema vua huo utu wa kale, vaa utu mpya. Unaafu nini? Badilisha namna ambavyo unafikiri, badilisha ufahamu wake, ufikiri sasa sawasawa na mtu mpya. Kwa sababu gani? Utu wako wa kale, yani nini? Sura ya Adamu, utu wa Adamu umeuvua. Sasa hivi umevaa utu mpya ambao ni wa nani? Wa Kristo. Umeachana na mambo ya Adamu, sasa hivi umechukua mambo ya Kristo. Lakini anasema ili sasa uweze kuenenda katika utu mpya, ama uenende kama mtu mpya, ni sharti ubadilishe kufikiri kwako. Lazima ushughulike na ufahamu wako. Sikia mstari wa 10. Anasema mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Nisome kwenye huo mstari wa 10, nisome kwenye tafsiri Biblia, tafsiri ya neno. Sikia tafsiri ya neno anavyosema. Anasema hivi, haleluya. Anasema nanyi mmevaa utu mpya unaofanywa upya katika ufahamu sawa sawa na mfano wa muumba wake. Kwa hiyo anasema kwa kuwa umevaa utu mpya, lazima ubadilishe ufahamu. Hakikisha ufahamu wako unaopata ni ufahamu unaokubaliana na vile ambavyo Mungu anasema. Kwa maneno mengine, unatakiwa upate ufahamu sawa sawa na ufahamu alionao Mungu. Kwa maneno mengine, namna pekee unaweza kupata ufahamu alionao Mungu ni kwenda katika neno lake na kutafuta kile ambacho Mungu anasema. Ukishakuta kile ambacho Mungu anasema, wewe unatakiwa ukubaliane nacho. Si wewe rafiki, maisha yako hauko vile ambavyo wewe unafikiria huko, wala maisha yako hauko vile ambavyo mchungaji wako ama mtume wako ama nabii wako anafikiria hivyo, unless kama anafikiria sawa sawa na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya pale msalabani. Wala hauko vile ambavyo ndugu jamaa na marafiki wanakuambia huko, wala hauko vile ambavyo ibilisi anakuambia huko. Wewe uko vile ambavyo Mungu na neno lake kupitia Biblia anakuambia. Kwa maneno mengine, wewe uko vile ambavyo Roho wa Yesu Kristo anakuambia huko. Kwa hiyo maoni yenye uzito katika maisha yako ni maoni ya Mungu juu ya maisha yako. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo fanya uamuzi huu hapa mwanzo kabisa tunapoanza somo letu siku ya leo, kwamba kuanzia leo nafanya maamuzi kwamba chochote nitakachokuta Mungu anasema kwamba mimi niko, ndivyo nilivyo, na chochote nitakachokuta Mungu anasema kwamba ninacho, maana yake ndicho ninacho, na chochote popote atakaposema Mungu mimi nipo, basi nitakubali kwamba mimi nipo. Umeelewana rafiki? Kwamba lolote atakalosema kwamba Mungu ninalo, nitakubali kwamba ninalo. Popote atakaposema kwamba Mungu mimi nipo, nitakubali kwamba nipo. Na vyovyote vile anavyosema kwamba Mungu mimi niko, nitakubali kwamba niko hivyo Mungu alivyosema. Ukifanya hivyo, hiyo ni hatua ya ushindi mkubwa sana, na mpaka tunamaliza hizi wiki zetu mbili hizi utakuwa uko matawi kabisa rafiki. Kwa hiyo fanya maamuzi hayo. Kwa hiyo acha anasema sasa sisi tuliokopa tunafanyaje? Kwa kuhusu wale waliokopa, nataka nikuletee ufumbuzi, na huu ufumbuzi utakutoa, huu ufumbuzi utakupeleka matawi mengine. Maana kukopa sio mapenzi ya Mungu. Haina maana ukikopa ni dhambi, lakini sicho ambacho, it's not the best, sicho ambacho Mungu amekusudia kiwe chema kwako. Mungu alikusudia wewe ndio uwe mkopeshaji, sio mkopaji. Na kwa kuwa umejiingiza kwenye madeni, na kwa yale makanisa ambayo amejiingiza Mesia na SACCOS, kikweli kabisa mnasimama mnausononesha moyo wa Mungu. Unless mngekuwa mnakopesha watu baki, sio waumini wenu. Mnaingiza waumini wenu kwenye utumwa, alafu baadaye wanaanza kutoroka makanisa. Sasa ufumbuzi wake nini? Ufumbuzi wake ni kama ufuatavyo. Muda umetuishia. Tutaendelea kipindi cha kesho rafiki. Je, tupate mapumziko kidogo, tukirudi tutafanya maombi, alafu tutaendelea.
Mimi naitwa Dorcas Adamu. Kwa kweli nimetokea mbali sana mimi kama mimi. Mimi nimetokea kwenye Uislamu. Mungu anajua jinsi alivyosema na mimi tokea kipindi hiko mpaka nilipofikia leo. Nilichomwambia kitu kimoja Mungu kwamba ninaomba usije ukaniacha ninapotea. Na ni kweli najua nimepita huku na huku kwenye sehemu nyingi tu sana. Huko nilipofika nimejifunza tu vitu vingi. Lakini kwa kuwa hili neno hili moja nilimwambia Mungu naomba usiniache ninapotea. Ni kweli kabisa. Mungu si mwanadamu, anafanya sawa sawa na jinsi ulivyosema au unavyotaka ndani ya moyo wako. Nimepita huku na huku, matokeo yake nikafika sehemu nimekaa chini ya huyu mtumishi Huruma Gadi. Kwa kweli niseme tu Wakristo wenzangu, sijawahi kusikia injili ya namna hii duniani kote.
Kwa anazungumzia kwamba unaomba kupitia jina la nani? La Yesu. Unajua ukiomba kupitia jina la Yesu atafanya nini? Atakusikia. Kwa hiyo kama amekusikia imetoka. Kwa sababu kumbuka unaenda kumuomba yeye ambaye anaweza yote, anajua yote. Kwa hiyo issue ni kumfikia.
Hivi ndivyo Mungu anavyovitaka. Kwa kweli, yani aise, Wakristo sisi ni watoto wa Mungu. Lazima tuwaze makubwa ili tuwe tofauti na watu wengine. Jamani, tunahangaika sana Wakristo. Lazima tujijue sisi ni wakina nani. Sisi ni watoto wa Mungu, sio watoto wa wafalme wa dunia hii. Sisi ni watoto wa Mungu muumba mbingu na nchi. Kwa hiyo injili anayoleta huyu mtu ni jinsi gani wewe ujifahamu, jinsi gani wewe ujijue kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na ufanye vile kama Mungu anavyotaka ufanye. Karibuni sana tena sana, muone upendo wa Mungu jinsi alivyowapenda, kumtoa Yesu Kristo kwa ajili yenu. Hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Rafiki, baada ya hayo mapumziko mafupi, basi kama umenisikiliza unasema kwamba na kiu na shauku ya kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya, basi nakukaribisha ufanye maombi pamoja nami, yatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kwa moyo wangu wote kwamba Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Rafiki, umefanya haya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tujulishe mahali ulipo, tuandikie, tupigie simu, tunataka kusikia kutoka kwako. Na ngoja nifanye maombi kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na mkabidhi ndugu mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema yako ambalo linaweza kumjenga na kumuimarisha na kumpatia urithi miongoni mwa watakatifu walio katika nuru, ambalo lina uwezo wa kumkuza na kumfikisha katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mpaka hapo basi rafiki, tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.